Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani na bado tuko katika suratu Al-Anbiya, ndio eh? Tunaanza aya ngapi leo? 43. Haya basi tuanze angalau hii ya 42 ili tuweze kuyaunganisha vizuri mambo eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul man yaklaukum bil-laili wan-nahari minar rahman bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina la yastati'una nasra anfusihim wala hum minna yushabun. Bal matta'na ha'ula'i wa aba'ahum hatta tala 'alayhimul 'umr. Afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Qul innama undhirukum bil wahyi wala yasma'u as-summu ad-du'aa idha ma yunzarun. Wala in massathum nafhatun min 'adhabi rabbika la yaqulunna ya waylana inna kunna zalimin. Wa nadha'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil-muttaqin alladhina yakhshawna rabbahum bil-ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkirun. Wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Qalu aji'tana bil haqqi am anta minal la'ibin. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum minash shahidina. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Tunaweka kituo hapa kwenye 57 kama tutaweza kufika hapo kwa maelezo tutakayoyatoa au la hatutaweza kufika. Aya ya 43 ya Suratul Anbiya. Tunanyanyuka na aya 43 ya Suratul Anbiya, ingawa tulishaitafsiri katika darasa zilizopita, lakini tumeona tunyanyuke nayo kwa kuunga vizuri maneno eh? Qul, sema. Na Qur'ani inao mtindo huu wa kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme na Waislamu wote kwa pamoja wamfate kwa kusema hayo. Yanakuwa mara nyingi maneno hayo akiyasema ni changamoto au challenge kwa watu wanaopinga Uislamu au wanaopinga imani sahihi ya Kiislamu au mambo mengine yote wasioyazingatia. Kwa hivyo inakuwa ni public declaration, ni tangazo la jamii, la umma mzima, kwamba watu wote wasikie huu ndo msimamo wetu. Sasa kama unatunga mkono katika hili fahuwa tuko pamoja, utungi mkono basi tumekuelewa kwa wewe si mwenzetu. Hakuna kusita sita wala kumauma penye qul, manake ndo declare, tangaza, sema hadharani watu wasikie. Qul, sema eh? Anaambiwa Mtume sallam aseme, man yaklaukum billaili wan nahari, nani anayekuchungeni usiku na mchana nyinyi watu? Kwamba haya maisha yenu yote anayeyatazama usiku na mchana ni nani? Ile kala katika lugha ya Kiarabu maana yake ni nyasi. Alkala ni malisho ya wanyama. Sasa anayekupelekeni malishoni asubuhi akakurudisheni jioni, ndio mradi wake. Lakini imeletwa katika lugha hii kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu ndo anayetuzingatia sisi, kutuangalia tangu linazama jua mpaka linachomoza tena, linazama tena. Yeye ndio mchungaji wetu, ndio anayetushughulikia.
Sasa kul, sema man yaklaukum billaili wa nahari, nani anayekuchungeni nyinyi, anayeyasimamia mambo yenu usiku na mchana. Manake hata mfalme kuna kipindi analala, hataki kusikia habari za nani, za raia. Hata rais kuna wakati anasema jamani, nimechoka, niacheni nipumzike. Hata kama atapokewa na wengine, lakini na wao watafika wakati nao watapumzika, watapokewa na wengine. Asiyepumzika akashughulika na mambo yetu usiku na mchana nani? Sasa ndio hiyo anatakiwa atangaze hilo. Maana hata we baba na wanao kuna wakati utapumzika, ushughuliki nao. Utaambia mama, nimechoka, hebu shughulika na watoto. Au hebu watoto laleni na mimi nipate kupumzika. Lakini Mwenyezi Mungu la ta'khudhuhu sinatun wala yauduhu hifdhuhuma, na hakumchoki kuhifadhi mbingu na ardhi na vilivyomo, hakumchoshi, hachoki. Sasa nani mwingine zaidi yake? Qul man yaklaukum, nani anayekuchungeni, nani anayekusimamieni mambo yenu, billaili wan nahari, kwa usiku na mchana, minar rahman, kuliko mwingi wa rehma ambaye ni Mwenyezi Mungu. Na akachagua jina hili minar rahman badala ya kusema minallahi, ingawa yote ni majina yake, lakini limadha ikhtiyaru hadhihi alkalimati bidhati, kwa nini akachagua neno hili hasa arrahman? Kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani Allah ndio jina la kwanza la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini jina la pili linalofuata ni Arrahman, kwa hoja nyingi tu. Moja kule aliposema qul ud'u Allah au ud'u Arrahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna, sema muiteni Allah au muiteni Rahman, yoyote mtakayomuita ni majina yake mazuri mazuri. Na Qur'ani yenyewe imekuja kwenye bismillahir rahmani, baada ya Allah inakuja nini? Arrahman. Kuna sura nzima inaanza Arrahman allama alquran khalaqal insan. Kwa hivyo Arrahman linakuwa ni jina linachukua nafasi ya pili baada ya nini? Baada ya jina la Allah katika kumwelezea Mwenyezi Mungu. Na ni sifa hii ambayo kwa mujibu wa Qur'ani hapewi kiumbe yoyote, hawezi kuitwa Arrahman. Bora ile Rahim anaweza akaitwa kiumbe kwa kuwazimwa tu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Akapewa mtume sifa mbili kwa waumini ni raufur rahim, na ni sifa za Mwenyezi Mungu zile raufur rahim. Lakini akaambiwa Rahmani, Rahmani hakuna kupewa mtu, ni ya Mwenyezi Mungu makhsus. Kwa hivyo inachukua nafasi kubwa sana. Kwa hivyo man yaklaukum billaili wa nahari, nani anayekuchungeni nyinyi, nani anayekusimamieni mambo yenu usiku na mchana, minar rahman, kuliko huyu mwingi wa rehma ambaye ni Allah. Na Arrahman inatafsiriwa mwingi wa rehma kwa sababu ya alif na nun mubalagha. Arrahman, mwingi wa rehma, peke yake mwenye rehma nyingi, ndio maana anakusimamieni nyinyi usiku na mchana mambo yenu. Hachoki kusimamia ulimwengu, na Mwenyezi Mungu hapumziki wala halali wala hasinzii. Basi jibu lake hakuna. Qul man yaklaukum billaili wan nahari minar rahmani, sema nani anayekusimamieni, nani anayekuchungeni usiku na mchana kuliko huyu Mungu wa rehma. La yujadu ya Rabb, hapatikani. Ewe Allah, tunamwambia ni wewe tu, hakuna mwingine. Bal hum, lakini wao, an dhikri rabbihim, kuhusu kumkumbuka Mola wao, mu'riduna, wanapuuza. Hawa binadamu na makafiri wanaoambiwa maneno haya, wao hawamkumbuki Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu anasimamia mambo yao usiku na mchana, lakini wao hata habari na Mwenyezi Mungu hawana. Wanapuuza kumkumbuka Mwenyezi Mungu, hawamkumbuki kwenye mawazo yao wala hawamtaji kwenye ndimi zao, kwa sababu neno dhikri katika lugha ya Kiarabu inakuja katika maana mbili: dhikri kukumbuka kwa mawazo na dhikri kutaja kwa ulimi, zote mbili dhikri. Kwa hivyo yadhkuru manake anakumbuka au yadhkuru anataja, na hakuna kitu kilichokamilika katika hayo kuliko kukumbuka na kutaja. Ikawa mawazo yako yapo pale na ulimi wako upo pale, hilo ndio bora. Lakini likipatikana moja, basi la kumkumbuka kwenye mawazo ndio bora zaidi kuliko la kumtaja ulimini bila mawazoni kuwemo. Lakini yule anayemtaja Mwenyezi Mungu kwenye ulimi hata kama hayumo kwenye mawazo hakosi kitu, kwa sababu anasema jambo la kheri. Lakini yule ambaye anamtaja na kumkumbuka, uwezo wake kwenye akili yake, huyo kafanya jambo bora bora zaidi.
Sasa nyinyi hamumtaji Mwenyezi Mungu, nyinyi hamkumbuki Mwenyezi Mungu, mnampuuza, lakini yeye anakusimamieni usiku na mchana mambo yenu. Hili jambo moja kubwa sana. Na binadamu ndio tulivyo sisi. Sijui kwa nini yale mambo yalokuwa yamekuwemo ndani ya maisha yetu kwa umuhimu wa kwanza, sisi ndio tunayasahau. Unajua sasa hivi ukiwaambia watu humu ndani mna hewa ya oxygen tunavuta sisi, mpaka mtu afikirie kuna oxygen humu eh. Lakini humu ndani ya chumba ulimwenguni kote kaimwaga Mwenyezi Mungu hewa ya oxygen tunaivuta sisi. Lakini hata kukumbuka kama kuna hewa ya oxygen hatukumbuki sisi. Wala hatujawahi hata siku moja mtu kukaa akasema ya Rabbi nakushukuru kwa hii pumzi uliyoimwaga humu ulimwenguni tukawa tunaivuta bure hapa hatuinunui. Sasa yale mambo very obvious, yani obvious yako ya wazi kabisa ndo ambayo sisi tunayasahau kabisa, hayamo. Mwanadamu akiwa mzima wa afya hakumbuki kumshukuru Mungu, lakini akiumwa anakumbuka kulalamika. Wakati afya ndo tunatembea nayo kila siku, haitujii kukumbuka. Mtu anaweza kuwa na pesa za kutosha mfukoni, lakini hakumbuki kushukuru. Lakini si kwamba hana kitu ndo anakumbuka, ya Rabbi sina chochote, ya Rabbi nisaidie, ya Rabbi. Wakati wa kukosa tunakuwa waombaji wazuri, lakini wakati wa kupata tunajisahau. Sote, sijiondoi nafsi yangu, nasema ndo binadamu tulivyo. Usiku mwa nafsi na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu, wala sisemi kwamba mimi nakumbuka tu kila wakati, la hasha. Nasema ndo tulivyo binadamu. Neema tunachelewa sana kuikumbuka, lakini nakama au balaa tunalikumbuka haraka. Negative is stronger than positive siku zote. Haya basi, Mwenyezi Mungu anatukumbusha hilo, lakini sisi katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja tunapuuza, na makafiri ndio kabisa. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, au wanaoabudu wanavyo viabudiwa vinawazuia dhidi yetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema binadamu anaweza kwenda kuwa na kitu kingine cha kuabudu kikachomkinga dhidi ya Mwenyezi Mungu. Katika fikra inawezekana mtu akadhani nitakwenda kuabudu halafu kitanisaidia, lakini kusema ninachokiabudu kitanikinga dhidi ya Mwenyezi Mungu, maana hata washirikina mawazo hayo hawana kirahisi. Kwa sababu mshirikina ni nani? Washirikina ni wale wanaomwamini Mungu halafu wakaamini na miungu wengine. Yule ndo mushriki. Mushriki sio kwamba hamwamini Mungu, anamwamini Mungu, lakini anamuona Mungu hatoshi, anamshirikisha na wengine. Ndio maana akaitwa mushriki. Anashirikisha manake Mungu na wengine. Ndio maana utakuta Qur'ani inapoelezea wale waliokuwa makafiri wa zama za Mtume, wengi wao walikuwa inasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Ukiuliza nani kaumba mbingu na ardhi, wanasema Allah, bila shaka yote. Man khalaqa al-laila wan nahara, man sakhara ash-shamsa wal qamara, wanasema Allah. Lakini ikifika kwenye kumwabudu, ikifika kwenye kuchinja kwa ajili yake, ikifika kwenye sadaka, ikifika kwenye nini, wanakimbilia kwenye masanamu na mizimu. Ndio shirki. Shirki maana yake ni kumwamini Mungu lakini alafu kaamini na vingine kwamba vina nguvu za kiungu. Hiyo ndio shirki. Ama kumkanusha Mungu kabisa, hiyo inaitwa ilhad. Ilhad kusema hayupo kabisa, hicho ni kitu kingine. Nayo ni kufru ya aina nyingine. Sasa Mwenyezi Mungu anasema amlahum aliyatun, je, wanavyo viabudiwa hawa, tamnauhum, vinavyowakinga, min dunina, dhidi yetu. Kwa maana ya kwamba Mungu akitaka kukuadhibu unapo pa kwenda kukimbilia ukaabudu ili ile adhabu ya Mungu isikufike. Au Mungu akishakuwa amekunyima kitu, unapo mahala pa kwenda ukaomba ukupewe, hata kama Mungu hataki. Min dunina, against us, dhidi yetu sisi. Kuna kinachoweza kupambana na mipango ya Mungu? Hakuna. Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila jambo, na akitaka kukupa anakupa yeye, na akitaka kukunyima anakunyima yeye, na anaweza akakupa kama mtihani. Unaweza kumkufuru na akakupa. Kwa sababu gani? Anakuonesha kuwa mimi sipungukiwi, na kwamba ukiniabudu huniongeze kitu, na ukinikufuru hunipunguze chochote. La yastati'una nasra anfusihim, hawawezi kujitetea wao wenyewe. Sikwambii kumtetea mtu mwingine. Au mnaoabudu hawawezi kujitetea wenyewe, sikwambii kutetea watu wengine. Manake ni yale ya kusema ye mwenyewe hana nguvu, Tena anaweza kusimama vipi kukutetea wewe? Ndio unamkuta mtu anatembea alafu anakuwa na bodyguard wake. Yule bodyguard wake likipita gari tu upepo unamwangusha. Anaanguka chini huyu bodyguard. Sasa huyu anaweza kuwa bodyguard wa mtu kweli? Wakati yeye mwenyewe upepo tu unamdondosha chini. Maana ni kwamba siku zote mtu anayeweza kukutetea awe ni mtu ambaye yeye mwenyewe kwanza anaweza kufanyaje? Kujitetea. Halafu ndo akutetee wewe. Ikiwa yeye mwenyewe hawezi kujitetea, tena wewe anaweza kukutetea vipi? Sasa mnakwenda kuabudu vitu ambavyo vyenyewe haviwezi kujitetea. Kama ni sanamu, ukiingia moto haliwezi kupiga hata kelele, jamani kunaungua huku. Achilia mbali kukimbia, kupiga zile kelele aje asaidiwe hawezi. Tena unamwabudu wa nini? Ndio ile hadithi moja, jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, lakini hadithi hii inakwambia sadiki ukipenda, Lakini inasaidia katika kufundisha baadhi ya hikma. Alikuwa akifanya kazi kwa mfalme, akatuhumiwa kuwa amembebesha mimba binti wa mfalme na hukumu ilikuwa ni kifo. Sasa yeye ana wasiwasi, akakimbia akaenda kwa mganga. Akamwambia yule mganga, bwana we, kule kuna matatizo na nitahukumiwa kifo, maana natuhumiwa mimi kwa ndo nimemtia mimba binti wa nini? Wa mfalme. Inaonekana naye alikuwa na mchezo mchezo na yule binti. Sasa ni unisaidie. Akamwambia nikusaidie vipi? Akamwambia nisaidie vyovyote vile. Yule bwana akasema okay, msaada wangu mimi nitakuondolea hicho kiungo kwa muda, utakuwa una bapa, hauna kitu hapo. Sasa ukienda kule ukaambiwa wewe ndio umetia mimba, vua suruali tu, sema hati zamani mimi naweza kutia mimba mtu. Basi utaachiwa, ukishakuachiwa njoo zako nikurudishie. Akasema barabara. Jamaa akafanya matunguri yake, chuma kikaondoka, pwa, akawa bapa kama ubao huu hapa. Akanyanyuka akaenda zake. Kufika kule akakamatwa, wewe unatuhumiwa hivi, unatuhumiwa hivi. Kufika akasema nipelekeni kwa mfalme. Akapelekwa, unatuhumiwa kwa kufanya, akavua suruali pa. Kama mfalme, mimi naweza kufanya jambo hili? Watu wakaangalia, hana kitu. Basi bwana, wewe nenda zako kafanye kazi zako, huna matatizo yote. Akavaa suruali barabara, kafunga mkanda. Sasa kacheshe anarudi kwa mganga ili amrudishie kifaa. Kufika anakuta watu wamepanga foleni, pana watu wanalia. Akauliza kuna nini? Akaambiwa yule mganga kafa. Akasema lo, chakula kasara. Mimi ndo nilofiwa kuliko nyote, nyote hamna msiba kuliko mie. Akaanza kulia na garagara. Sasa unajifunza kwenye hii sadiki ukipenda kwamba unaweza kwenda kumtegemea mtu, kumbe na yeye ana udhaifu mkubwa sana. Sasa siku ambapo unataka huo msaada wake sasa uwe wa sawa sawa, ndio unamkuta hawezi kufanya lolote. Sasa Mungu kamuondoa tu pale. Kumbe alikuwa mgonjwa yule mganga. Yeye mwenyewe anaumwa, hoi tabani. Kwa hivyo kukamfanyia jambo alafu akafa. Wakati watu wanalia, akasema mimi nalia zaidi kuliko nyote nyie. Mimi ndo mwenye msiba, nyie hata msiba hamna nyie. Kwa sababu kashakosa kifaa chake. Sasa ukimtegemea kiumbe yanaweza kukukuta kama hayo. Unaweza kufikiri kuwa atakusaidia sana, unafika mahala anakuwa hana uwezo wa kusaidia chochote. Kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Kwa hiyo kama mganga kweli angejizuia asife. Hakuweza kuzuia kifo kwake. La yastati'una nasra anfusihim, hawawezi kutetea nafsi zao wenyewe, hawezi kujitetea. Tena atakutetea wewe vipi? Yakimkuta majanga yeye mwenyewe hoi balaa. Unakwenda kwa mtu nyumba yake mwenyewe inavuja, alafu yeye anakuambia atakupa utajiri wa milioni 200, milioni 300, bilioni 1, yeye nyumba yake inavuja. Na kwenye viabudiwa ndio hivyo hivyo concept ni hiyo, kwa unakwenda kuabudu kitu ambacho nacho chenyewe kinaweza kukutwa na majanga, kinaweza kukutwa na matatizo. Kwa nini ukaabudu chengine? Muabudu Mungu mmoja mwenye uwezo wote asiyeonekana. La yastati'una nasra anfusihim, hawezi kujitetea wao wenyewe. Wala hum minna yushabun, wala wao kwetu hawa si masahibu, si marafiki. Wala hum, wala wao minna kwetu sisi, yushabuna, si marafiki. Hawachukuliwi kama marafiki, kwamba hivyo mnakwenda kuabudu si marafiki wa Mwenyezi Mungu, kwamba labda watakwenda wamshauri, wamshawishi washikaji wake. Ndio inatokana na sahibu hiyo. Maana Mungu hana rafiki wa namna hiyo ya kwamba utakwenda kuzungumza. Kama mfano unamjua mtu fulani rafiki wa rais, unaambia bwana ukifika kwa mzee huko nipigie chapuo kidogo na nini. Lakini Mungu hana watu namna hiyo.
Na hasa hao mnakwenda kuwaabudu ndio kabisa. Bora afadhali ingekuwa mitume au wacha Mungu, ukasema bwana katika dua zako usinisahau na mimi, angalau ingekuwa inaingia akilini. Lakini mnakwenda kuabudu hivi viumbe ambavyo havina urafiki wowote na Mwenyezi Mungu. Manake Mwenyezi Mungu hataki kiabudiwa chengine, wamekuwa marafiki zake, wamekuwa maadui zake. Sasa ni maadui zake. Sasa mnakwendaje kuwaomba hao? Hawawezi wenyewe kujitetea, halafu si marafiki wa Mwenyezi Mungu, ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Angalau ungemuomba mtume, ungemuomba shekhe mcha Mungu, naye aombe pamoja na wewe akuingize katika ile dua, linaingia akilini kidogo, kwa sababu hao ni vipenzi vya nani? Vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah. Lakini hawa hawana mapenzi naye, wanataka kuabudiwa au wanaabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu. Tena vipi mnakwenda kuwaomba hawa? Hesabu zenu mbovu. Aya hizi zilikuwa zikisomwa wale wenye akili miongoni mwa makafiri zinawaingia kweli kweli, lakini alafu baadaye wanachukuliwa na ushabiki. Muhammad kwanza ni yatima, halafu maskini, kazaliwa tunamuona, hawezi kutuongoza sisi, inakuwa hapo tu. Lakini ile hoja tena hawana namna ya kuipinga wale wanaozingatia. Na nimekwambia ni kwamba katika maeneo haya Qur'ani inatumia hoja za kiakili zenye uwezo mkubwa sana wa kumfahamisha mtu kitu akafahamu. Bal lakini mata'na haulai, tumewastaresha watu hawa, wa abaahum, na baba zao. Mata'na, tumewastarehesha. Mataa maana yake ni starehe, na hili ndio lilowadanganya. Na nimekwambieni kule kwa Mwenyezi Mungu anaweza kumpa neema mtu ambaye wala si muumini. Bal lakini mata'na, tumewastarehesha haulai, watu hawa, wa abaahum, na baba zao. Ikawa mtu kazaliwa kwenye raha, na mtu akizaliwa kwenye raha mgumu sana kubadili mawazo, anaona ni haki yake tu ya kila kitu. Kazaliwa baba yake tajiri, na yeye anaishi tajiri. Kazaliwa baba yake ana cheo, na yeye anaishi ana cheo. Ni tofauti na mtu ambaye kazaliwa kwao kuna kuhangaika, ni mambo tofauti. Inatokea mtu anaweza kuzaliwa babake ana cheo, babake tajiri, au mamake au familia yake, na yeye akawa ana maarifa mazuri sana. Inatokea, na hasa anategemea anavyolelewa, lakini wakati mwingine inakuwa ni sababu ya yeye kuwa na maarifa mabaya, wakati mwingine, si mara zote. Na ndio maana zamani watu wakubwa wote waliokuwa matajiri au wafalme au viongozi, watoto wao wanawapeleka kwanza kulelewa kwenye shida. Hasa yule ambaye anataka kumkabidhi majukumu anampeleka mahala penye shida. Wakati mwingine anampeleka mahala kwenye boarding moja hivi ina elimu, lakini hiyo boarding yenyewe ina mashaka. Yule anapiga kelele, baba mnanitesa. Sikutesi, soma, kwani utakufa? Soma. Tunakula mihogo, tunasembe kukula, kwani wenzako wanakula hao wanakula sumu? Tena baadaye anakuja anamkabidhi yeye nafasi zaidi kuliko wale waliopata raha, kwa sababu anajua huyu shida ameshaijua. Wengine walikuwa wanafanya hivyo, akitaka kukusomesha. Kuna jamaa mmoja alipelekwa kusoma uganga kwa mtu fulani. Basi yule bwana ikawa asubuhi kutwa anampa jembe, nenda kalime, mara kampa nguo, kafue kisimani, kachote maji. Sile mtoto anasikitika kuliko wenzake wanasomeshwa mambo mbalimbali, yeye anatumwa tu. Babake akaja akamtembelea baada ya miezi mitatu. Akamwambia, mwanangu, umekuleta hapa usome mambo ya matibabu nini uganga vipi? Shekhe anakusomesha. Akasema nisomeshe chochote, kazi yake kunituma tu. Kanifanya mtumwa wake, nikapata kibarua, hana malipo. Watu wengine naona nasoma mimi, mara mpewe jembe nikalime, mara nikachote maji kisimani, mara nikafue nguo, mara nifue mashuka, mara nipige deki, mara nifyagie. Baba mimi niondoe hapa, sitaki. Sile babake akamfuata yule mzee akamwambia, bwana mwanangu keshachoka kukaa miezi mitatu tu. Akamwambia akachoka miezi mitatu we. Basi bwana, haya mchukue. Lakini kabla hajaondoka, pana mzizi hapa aje atafune, ndo ada yangu. Akampa kipande cha mzizi akatafuna. Akaondoka naye. Tafika kijijini kwao nakumbuka, baba unajua ndo nakumbuka sasa, yule shehe alikuwa ananisomesha usingizini. Mbona hukusema kule? Nilikuwa sikumbuki baada ya kula kile kizizi. Kumbe yule bwana akimtuma mchana kutwa, usiku akilala anakwenda pale, kashamtilia dawa zake, ana kitabu anasoma. Basi ukichukua habati soda na haltiti ukachanganya na maji, inatoa gesi yote tumboni. Umesikia eh? Anakwenda hivyo hivyo yule kwa usingizi, ndio mzee anaweseka, ndio mzee. Akiamka asubuhi anaona hajasoma eh.
Elimu ya miezi mitatu ile kawa mganga mkubwa kuliko wale wenzake wote walikuwa wanasomeshwa asubuhi na jioni pale. Akasema baba nirudishe nikasome tena. Alipokwenda akamwambia sitaki tena. Hiyo ya miezi mitatu imemtosha. Kwa sababu alifanya papara, yeye aliona anatumwa tu, hajui kwamba anafundishwa zaidi kuliko wenzake. Na watu wa zamani walikuwa na mbinu hizo. Tumefahamiana? Kwa hivyo subira inatakiwa sana katika mambo ya taaluma. Siku hizi ndio tunavurumisha vurumisha na hatuendi vizuri. Haya basi hatta tala alaihimul umru, mpaka ukarefuka kwa umri. Ukarefuka kwa umri, maana muda mrefu ukapita. Starehe zikikuzoea kwa muda mrefu unajisahau. Pengine tangu babu watu wanatanua tu. Babu alikuwa na uwezo kiunga hapo kikubwa enzi hizo, ana visima na mashamba na ng'ombe na mbuzi na kuku, mnakula mayai, mnakunywa maziwa, mikate ya gole inapigwa na yai la kuku wa kienyeji. Bwana mkubwa, unakumbuka zamani mkate wa maji ule unapigwa na yai ndani ule na vitunguu na nini eh? Nyewe mnakula kwa asali na nini. Tangu babu mambo laini laini, mpaka baba mambo laini laini, mpaka mjukuu mambo laini laini tu. Basi unazoea hali ile, hata ukitajiwa shida wewe huifahamu. Na generation ndio hivyo, kizazi na kizazi na nchi ndio hivyo. Ikiwa mmeanza na utajiri, watoto wakarithi utajiri, wajukuu wakarithi utajiri, au raha, au mmeanza na madaraka, baba madaraka, mtoto madaraka, mjukuu madaraka, kuna mambo ukiambiwa wala huyafahamu. Kuna watu Ulaya huko hawajui njaa ni nini, hawajui njaa ni kitu gani kabisa, kwa sababu wao ndo hawafungi. Ile Ramadhani inatusaidia, inakuja hiyo itatufundisha njaa ni kitu gani kwa wale wenye kushiba. Ama sisi tulozoea njaa tutakuwa tushaijua, ndo hii, ndo ile ile. Ndo ile ile inauma. Kwa sababu mtu yuko kitandani anaamshwa na glasi ya maziwa iko hapo. Amka asubuhi saa hizi, maziwa yapo. Anakunywa glasi ya maziwa iko juu ya kitanda, hajanyanyuka. Mara pale pana korosho, mara njugu, akipiga mswaki pana omelette, si pana nini. Akitoka akifika ofisini au wapi anakuta juice, anakuta nini. Hata ikifika usiku kashakula mara 7. Haijui njaa kabisa huyu. Hasa kama yeye kazaliwa hivyo, mwanawe kamzaa hivyo, mjukuu wake kazaliwa hivyo, tala alaihimul umru. Ukiwaambia shida ni nini hawafahamu. Ukiwaambia wabadilike hawajui mabadiliko ni kitu gani. Basi na vile vile ukafiri, ikiwa watu wameabudu sanamu, watoto wakaabudu sanamu, wajukuu wakaabudu sanamu, vitukuu vinyinginya, wana mwisho linaonekana ni jambo la kawaida tu. Ukimwambia hii sio, anasema hapana, hii ndio sawa sawa, tumeikuta hivi hivi. Umri umerefuka, wameona mambo ni yale yale, ni ya kawaida, yanakubalika na kila mtu, mambo sawa sawa tu. Ukarefuka kwa umru, fatala alaihimul umru, ukarefuka kwa umri, mambo yakaenda kwa muda mrefu. Afala yarauna, je hawaoni, anna, kwamba sisi, natil ardha, tunaijia ardhi, na nkusua, tunaipunguza, min atrafiha, kwenye ncha zake. Maneno mazito sana haya. Wanajiografia wametia maneno yao na wanahistoria wametia maneno yao katika kipengele hichi. Narudia, afala yarauna, je basi hawaoni, anna, kwamba sisi, natil ardha, tunaijia ardhi, na nkusuha, tunaipunguza, min atrafiha, kwenye ncha zake. Je, ardhi inapunguzwa vipi kwenye ncha zake? Mwenyezi Mungu anasema ardhi tunaipunguza kwenye ncha zake. Jiografia inasema vyake na historia inasema vyake. Tuanze na maelezo ya kijiografia. Wanajiografia wanasema hii ardhi pamoja na kwamba imekaa duara, lakini inakwenda mawenge. Yaani haizunguki kama inavyozunguka feni kwa sawa sawa. Ikizunguka wakati mwingine inalalia huku, wakati mwingine inalalia huku, kama ringi la gari la ng'ombe linapokuwa mmoja katika vyuma vyake misumari yake haijakaa vizuri. Si unaona inapokwenda vile? Hata baskeli nayo ikiwa imekaa vibaya, unaona kama kuna kitu kimekaa vibaya, unaliona na kwenda. Hata pikipiki wakati mwingine, hasa Vespa, ringi la mbele linaweza kukuletea tabu, wakati mwingine kwenda mawenge wanaita. Kwa hivyo na dunia ikizunguka inakwenda mawenge. Hasa ikenda mawenge maana yake nini? Kuna wakati inalalia ubavu huu na kuna wakati inalalia ubavu huu. Sasa maji yaliyomo ndani ambayo ni bahari, ikilalia ubavu huu maji yanazidi upande ule kule. Na ikilalia ubavu huu maji yanazidi upande wa huko. Ndio ile tunaipata maji kupwa na maji kufanyaje? Kujaa. Ndio maana sisi zamani tulipokuwa tunaogelea Forodhani pale, tukiona maji tope yamejaa Forodhani, tunasema Dar es Salaam kule maji hayajajaa.
Na tukiona maji yamekupwa pale, tunasema Dar es Salaam maji yamefanyaje? Yamejaa. Kwa sababu ikielemea hivi yale maji yanashuka zaidi upande mmoja. Kwa hivyo kule Dar es Salaam kukijaa maji, huku kwetu watakuwa wamepungua kwenye pwani. Na ikielemea hivi maji yanakuja kujaa kwetu, kule yanafanyaje? Yanapungua. Kule kunakuwa na mchanga mwingi kuliko maji, na huku kunakuwa na maji mengi kuliko nini? Kuliko mchanga. Sasa matokeo yake ardhi inapungua. Inapungua vipi? Kwa sababu wakati pana mchanga utatembea hapo mchangani, pakijaa unafanyaje? Hutembei. Kwa hivyo wakasema kijiografia ardhi inapungua kwa mantiki hiyo ya kwamba kuna wakati maji huku yanajaa na maji huku yanakupwa, na kuna mantiki kule alikokupwa yanajaa na kule yanakupwa. Kwa hivyo unakuta hata pale Mkokotoni kuna kitu pale Mkokotoni, siku za maji kupwa watu wanatoka Mkokotoni mpaka Kidoti kupita pwani kwa pwani kwa pwani, inakuwa ni ardhi inapitika kabisa. Lakini yakijaa hawawezi, inabidi wazunguke kuja huko au wapite kwa mitumbwi. Ipo hiyo, nimeiona kwa macho yangu. Kwa hivyo inakuwa ile ardhi inapungua, kwa maana inakuwa hakuna uwezo wa kufanya kazi pale. Tumefahamiana? Tena akasema min atrafia, katika ncha zake au pembe zake. Mara nyingi yanatokea nchani katika sehemu za ardhi. Hiyo ndio tafsiri ya kijiografia, nati al-ardha nanqusuha min atrafiha. Sasa tuje kwenye tafsiri ya kihistoria. Tafsiri ya kihistoria haisemi hivyo. Tafsiri ya kihistoria inasema hawa makafiri wanaambiwa, hamuoni nyie kwamba nguvu zenu katika dunia zinapungua huko mwisho mwisho? Manake zamani ilikuwa wale watu wa Maka wanasikilizwa na sehemu zote za Arabuni, za Asia, wanachokisema. Lakini kila miaka ikenda, watu wa pembezoni mle wanasema na hawa jamaa bwana wamezidi kiburi, wamezidi ubabe, sisi tunajitoa. Wanajiondoa katika kuwasikiliza. Na kwa hivyo wanakosa kuungwa mkono katika pembe za wapi? Za dunia kila siku. Sasa hii peke yake itoshe kuwaonesha kuwa wao hawako sahihi. Wangekuwa sahihi wangeendelea kuungwa mkono. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja na watu kuwapinga ni kuwaonesha makosa yao, wajirekebishe, kwa sababu nguvu zao zinapungua katika nchi za ulimwengu kila siku. Imefahamika hiyo? Ni kama vile shekhe ukaona kila siku darasa yako inapungua watu, lazima ujiulize, ulitarajiwa moja katika mawili, waongezeke watu au wabakie katika kikundi kile kikubwa ulichokuwa nacho. Lakini sasa kila siku ukiona wanapungua watu, kila siku unajiuliza, au nawafukuza, au wanasema hawayataki, au hawaelewi, au dunia imewazonga. Sasa na nyinyi mkiona kwamba kila leo watu wanajiondoa kukusikilizeni, watu wanajiondoa kuwatii na kuwafuata, basi manake nyinyi mna kasoro. Afala yarauna, je, basi hawaoni anna, kwamba sisi nati al-ardha, tunaijia ardhi na nkuswa, tunaipunguza min atrafia, kutoka kwenye ncha zake. Watu wa historia wametutafsiria hivyo kwamba tunawafanya hawa wasiwe na utawala mkubwa katika pembe za dunia, lakini watu wa jiografia wametuambia ni ile hali ya maji kupwa na maji kujaa. Mimi naipenda zaidi ya kijiografia, ingawa haikusemwa zamani. Ukirudi vitabu vikongwe vya zamani hawaitoi tafsiri ya kijiografia, wanatoa hii tafsiri ya kihistoria. Lakini ukija kwa watu wa sasa wanaitoa tafsiri ya kijiografia. Tumefahamiana? Afahumul ghalibuna, je, basi wao ni washindi? Ndio maana wale wanaosema kuwa tafsiri ya kihistoria wasema, unaona, wanaulizwa, je, wao ndio washindi katika hali kama hii ya kwamba kila uchao wanaacha kuungwa mkono katika pembe za dunia, watashinda vipi? Kwa hivyo kwa tafsiri ya kihistoria hii, afahumul ghalibuna, je, wao ni washindi ikiwa hali ndio hiyo, kila siku wanapoteza nini? Kuungwa mkono. Ni kama mfano wewe una saluni yako ya kutengeneza nywele, halafu mwanzoni ulipoifungua ilikuwa kwa siku ukosi watu watano, na wakipanda mpaka 10 unanyoa. Alafu kuna mwenzako kafungua saluni kule mpya na mwingine kule mpya, wakaanza kuwa watano, alafu wanakuwa watatu, alafu wanakuwa wawili kwa siku, alafu kuna siku wanakuwa mmoja, alafu kuna siku hupati kabisa, unakaa siku mbili unapata mmoja. Huoni kama wateja wanakukimbia? Huoni kama unaacha kuungwa nini mkono? Huoni kama biashara yako sasa hapo inaanza kuwa nini ngumu? Sijui tumeelewana? Je, basi watashinda vipi katika hali kama hii? Afahumul ghalibuna, je, wao ni washindi? Watashinda vipi katika hali kama hii na hali ya kuwa wanaacha kuungwa mkono kila leo? Na ile tafsiri ya kijiografia, afahumul ghalibuna, je, wao ni washindi katika huu ulimwengu ambao hawauwezi?
Tukitaka kupunguza tunaupunguza, na kutaka kuongeza tunauongeza, watake wasitake. Watashinda vipi dhidi ya Mwenyezi Mungu wakati hawana mamlaka na ulimwengu huu? Hata mipaka ya dunia, hata maeneo ya dunia, Mwenyezi Mungu akitaka kuyajaza maji anayajaza, akitaka kuyakausha anayakausha, na wao hawana mkono wote. Watatamba vipi katika hii dunia? Zote zinaweza kuwa ni tafsiri hizo. Tumeelewana vizuri hapo eh? Ya kijiografia au ya kihistoria. Sasa nenda katika watu ambao hawakusoma sana elimu za dunia, ukiwapa tafsiri ya kijiografia inaweza kuwa ngumu kwao kuliko ile tafsiri ya kihistoria. Lakini vijana wengi sasa hivi wamesoma, wanajua geography ni kitu gani. Kwa hivyo usidharau kabisa na ile tafsiri ya kijiografia. Qul, sema, innama undhirukum bilwahyi, hakika si vinginevyo na kuonyeni kwa wahi, si kwa mawazo yangu. Qul, sema, anaambiwa seme Mtume sallam na wengineo, innama, hakika si vinginevyo, undhirukum, na kuonyeni, bilwahyi, kwa wahi, si kwa mawazo yangu. Ninapokuambieni hili haramu halifai, si kwamba nimetoa kwenye kichwa changu, ni kwamba ni huu wajibu mtekeleze, si kwamba nimetoa kwenye kichwa changu. Maonyo yangu yote yanatokana na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema wazi wazi. Kwa hivyo hapa ndo tunapomtofautisha huyu Mtume sallam ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu na wale wana mageuzi. Kuna watu wanaitwa wana mageuzi, people of change, wana mageuzi wale. Wanaitwa ma-reformist kwa Kiingereza. Reformist ni mtu anayekuja kutaka jamii ibadilike, anakuwa na mawazo yake. Wakati mwingine anakuwa na mawazo mazuri, wakati mwingine anakuwa na mawazo mabaya. Reformist huyu anatoa kwenye kichwa chake, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutoa kwenye kichwa chake. Anaambiwa sema wazi, qul innama undhirukum bilwahyi, sema si vinginevyo na kuonyeni kwa wahi, sitoi kichwani mwangu haya. Tofauti na mareformist wengine wanatoa vichwani, na mengine yanakuwa mazuri na mengine yanakuwa mabaya, kwa sababu wanatoa kwenye vichwa vyao. Ndio wale wana mageuzi wanaotaka jambo libadilike, pengine wanataka utawala ubadilike, pengine wanataka uchumi ubadilike, pengine wanataka biashara zibadilike, pengine wanataka vitu fulani fulani, teknolojia, elimu, sayansi vibadilishe syllabus na taratibu za kusomesha. Wale wanaitwa mareformist, wana mageuzi wanaotaka kubadilisha mambo. Wanapatia wakati mwingine na wakati mwingine wanakosea, kwa sababu wanatoa kwenye vichwa vyao. Lakini yeye anaambiwa sema, mimi nakuonyeni kutokana na wahai wa Mwenyezi Mungu, si kutoka kichwani mwangu. Imefahamika hiyo? Wala yasma'u summu duaa, wala hawasikii viziwi wito, idha ma yundharuna, pale wanapoonywa. Aya kama hizi wanazipigia kelele sana walemavu, na hasa wale wa dini tofauti na wale wasioamini sana dini. Wanasema dini imetutukana, kama zile summun bukmun umyun, eh? Na kwa bahati sijui nzuri au mbaya, na ndani ya Biblia yako hayo, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana yale yale. Na ile nyingine inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenziwe wote watatumbukia shimoni. Iko vile vile kwenye Biblia hii. Kwa hivyo siku kama Qur'ani tu wanasema vitabu vyote vinasema hivyo. Kwa nini wasemwe viziwi? Hapa hakusudiwi asiyesikia kwa masikio yake haya kawaida. Inakusudiwa mtu asiyezingatia mambo. Mtu asingezingatia mambo ndio ile sumun bukmun umyun. Yani viziwi hawazingatii wanaoambiwa. Bukmun mabubu, yani hawasemi kinachotakiwa. Umyun vipofu, hawaoni wanayooneshwa. Haikusudiwi bubu huyu bubu na kiziwi kiziwi na kipofu huyu kipofu. Inakusudiwa ile maana ya pili. Na narudi kule kule kusema kwamba Qur'ani inazungumzwa wakati mwingine kwenye maneno kwa maana ya kwanza au maana ya pili, na kuna wakati hata maana ya tatu inaweza kutokea. Lakini aghlabu ni maana ya kwanza na maana ya nini? Ya pili. Tumefahamiana eh? Sisi zamani tulikuwa tuna maneno, mtu akiwa kenda hivi alafu akagonga kitu. Kwa! Kama ni mchana au taa zinako, wewe vipi kipofu macho ya wazi? Wewe huoni? Kipofu macho ya wazi nini wewe? Tunashambuliana hivyo. Lakini si kwamba anamkusudia kipofu, maana uzingatii. Na kule Pemba ndo kabisa kuna neno jingine, mtu akiitwa mpofu. Mpofu manake ni jitu lisofahamu jambo, sio mpofu kwamba haoni macho. Anasema huyu ni mpofu, hafahamu jambo, sio manake kipofu hivi kama macho, mpofu manake jinga. Umenifahamu? Na Waarabu wana methali wasema algharibu a'ma walau kana basira, mgeni ni kipofu hata kama anaona. Ndio Kiswahili chetu sema hata kama ana macho. Algharibu a'ma walau kana Basira. Yani mgeni kipofu hata kama ana macho, hata kama anaona, lakini kipofu kwa maana hayajui maeneo. Wala yusmi'u sum wala yasma'u summu dua, na hawasikii viziwi wito, idha ma yundharuna, pale wanapoonywa. Yani watu ambao ni wakaidi, hawataki kufahamu mambo, basi hata wakionywa kwao inakuwa wametukanwa, wakikatazwa wamedhalilishwa, hawataki kuambiwa kwamba hili msifanye. Nyie nani mpaka mtukataze? Tuacheni na uhuru wetu. Na siku hizi ndo kuna haya mambo ya mashoga na nini, ndo kabisa watu wanaotumia ngono za jinsia moja, sumun kweli kweli. Unalomwambia anaweza kukujibu, na mwisho anaweza kukutukana vibaya vibaya na akakukashifu. Ni mmoja sasa alitoka kule kwenye mtandao akasema hata hao wateja wangu wengine mashehe wakubwa. Alitoka kwenye mtandao akasema, Baradhuli akasema wateja wangu wengine mashehe wakubwa. Mmoja akanijia akasema tumuulize shekhe gani katika mashehe wakubwa, Shekhe Msabaha au shekhe gani, tumuulize. Nikamwambia huyu hana adabu, mkimuuliza hivyo anaweza kuwataja hata wasiohusika, ikawa vurugu jingine hapa. Mwacheni kama alivyo. Anaweza kumtaja mtu hata hahusiki. Haya, kesi nyingine, vurugu ya nini yote. Jawabu ya safihi nini? Sukuti. Mjibu mpumbavu, simjibu, mwache tu. Ukianza kulumbana naye yule, ye hana aibu, hana junaha, keshatoka kwenye mitandao kujitangaza kama ni baradhuli, atashindwa kudai kwamba wewe ndio unayemshughulikia. Itakuwa balaa. Msimchokoze, mwacheni kama alivyo, atamalizika hivi hivi. Ashaitanu sawwala lahum wa amla lahum, shetani kawapambia na kawapa muda wafanye kwa muda aliotaka yeye. Kwa hivyo usiingie sana huko. Na katika watu ambao hawana aibu, hawana haya, namba moja ni wale wanaoingiza mafuta kwenye exhaust. Haya, qul innama undhirukum bil wala yasma'u summu du'a, na kiziwi yani asiyetaka kusikia haisikii wito. Idha ma yundharuna, pale ambapo, idha ma, pale ambapo, yundharuna, wanaonywa, ni ma dharfia hiyo, na idha vile vile dharfu lima, idha ma, pale ambapo, yundharuna, wanaonywa, lima yastakbilu min zaman. Wala immasatum nafhatun, na ikiwa litawagusa pulizo. Nafaha, upepo, pulizo. Nafaha ni kupuliza hivi ukatoa kitu. Hata idha sawa baina sadafaini qalan fukhu. Lakini nafha inakuwa kama vile harufu nzuri, kama perfume vile, ile ni nafha. Nafahat zinakuwa nyingi. Sasa wala immasatum nafhatun, na likiwagusa pulizo tu, yani nakusudia kitu kidogo sana, sio kitu kingi. Ukiwapata upepo tu ndio nafha. Mwenyezi Mungu hapa madhumuni yake kuzungumza kitu kidogo kama vile huyu jamaa mbona katakata siku hizi, sikapata upepo wa Arabuni. Maana alikwenda akakaa mwezi mmoja miezi miwili, kapata upepo wa nini? Upepo wa Arabuni. Au namuona siku hizi kaja yuko vizuri, ana maji ya Ulaya huyo, Maana kenda Ulaya miezi 9 karudi hivi, Nafha, yani kitu kidogo tu, upepo tu au upulizo tu, pumzi tu, yani kitu kidogo sana. Basi wakiguswa na upepo tu, mina adhabi rabbika, wa adhabu ya Mola wako. Yani wakiteswa kidogo tu hivi, wakitikiswa kidogo tu katika hii dunia, la yaquluna, kweli hakika watasema, ya wailana, ole wetu sisi, inna kunna dhalimina, hakika sisi tulikuwa madhalimu, ndio maana tukapata hili. Unaweza kuipeleka akhera hii, lakini aghlabu yake ni hapa hapa duniani. Ni watu ambao wao hawasikii lolote wanaloambiwa, lakini wakipata adhabu wanajifanya kuwa wanajuta haraka haraka haraka. Tumekosea wapi na nini, mara wapeleke sadaka misikitini, mara wafanye hivi, lakini mpaka kikipita tu kile kiwingu wanarudi tena pale pale pale. Labda tutoe mifano mingine, si mizuri, itakera watu. Ukiingia wakati wa kampeni, kila mgombea ubunge atakuwa na sali japo Ijumaa, atapita msikitini, jamani, hapa pana matatizo gani? Maiki yenu ya zana wakati mwingine hata sisikii vizuri, au ina matatizo kidogo, mnahitaji maiki Nafhatun Basi hapo anakuja karibu karibu, kwa sababu anaona kuna bakora huko, wakiamua kumpiga watu atakuwa hapati kitu. Lakini akishakufanikiwa tena hapo mumtafute kwa mabarua na kumtafuta meneja kampeni, hapatikane kwa masimu, yuko kwenye vikao, eh? Ndio tabia za binadamu. Wakati wa uhitaji anakuwa vipi na wakati akishakupata anakuwa vipi. Mwenyezi Mungu kazieleza sana tabia za binadamu. Hili ni moja tu, lakini na sisi binadamu tuko hivyo hivyo. Wengine ukipata shida unanuka msala kila wakati msikitini, una pesa unanuka msala, we na msala harufu moja, lakini ngoja upate msikiti unaona kama kanisa kule kwa mbali, unafunga na vioo vya gari. Sasa mambo sasa mazuri, huna haja na msikiti, huna haja na ibada. Akiwa mtu ana mgonjwa, mke wake nini, anakwenda hospitali, rudi kwa mashehe, njoni niombeni dua na nini, atafanya sadaka na hivi, mtoto anaumwa. Mambo akishakutulia, hana sadaka msikitini, hata ile shilingi 100 ya kuchangia pale msikitini anaona shida. Ndio ziko hulka hizo za binadamu katika dini, katika maisha zote ziko hivyo. Wakati wa shida wengine wanakuwa wanyenyekevu, wakati wa raha tena kiburi kinarudi pale pale. Na sio hulka. Mwenyezi Mungu anasema wanadha'ul mawazina, na tutaweka vipimo alqista vya uadilifu vya haki. Hii fi'lu mudhari lilistiqbali, na inaweza ikatafsiriwa lilhali. Tunaweka vipimo vya uadilifu tangu hapa duniani, lakini liyaumil qiyama, kwa ajili ya siku ya kiyama. Na ndio maana mimi tafsiri tutaweka kwa fi'lu mudhari lilistiqbali, kwamba bado havijawekwa hivi sasa, lakini inawezekana tangu sasa hivi Mwenyezi Mungu kaweka vigezo. So kasema majaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja atapewa mara 10, na atakayefanya baya moja mara moja, na tayari vipimo vishawekwa, suala kutumika tu. Wanaita ile scale. Scale inaweza kuwa imewekwa mapema, vipimo vile vya kuweza kujua. Hata kama mitihani, kwa mfano kwenye mitihani sinawekwa kile kipimo kwamba ukijibu hivi maksi ngapi, ukijibu hivi maksi ngapi. Sasa Mwenyezi Mungu akishaweka vipimo vyake vya thawabu kwa kila tunalolifanya na vya dhambi vile vile kwa kila tunalolifanya, na havitabadilika, ndio hivyo hivyo. Basi wanadha'ul mawazina, na tunaweka vipimo, ndio ile fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radhiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu wama adraka narun. Wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, na tunaweka vipimo vya uadilifu. Qist ni uadilifu vya haki, kwamba hakuna mtu atadhulumiwa. La dhulma alyawma, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu anasema hakuna dhulma. Mema uliyofanya utayakuta na mabaya uliyofanya utayakuta. Alafu patazamwa kipi kimezidi chenzio. Na tayari Mungu ashatoa ofa duniani aliposema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja atapata mara 10 yake. Wa man jaa bi sayyiati fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'maluna, na watakaofanya mabaya hawatalipwa isipokuwa yale waliokuwa wakiyafanya. Baya moja kwa moja, lakini jema moja kwa 10. Alafu tena mtu akazidiwe huko na mabaya, atamlaumu nani? Atamlaumu nani? Keshapewa ofa ya 1 kwa 10 kwenye jema na 1 kwa 1 tu kwenye baya, halafu mabaya akawe mengi kuliko mema. Nani wa kumlaumu kama sikujilaumu yeye mwenyewe? Ndio maana Ibilisi atasema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni nyinyi wenyewe. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya, mimi si mtetezi wenu wala siwezi kukuteteni, na nyie si watetezi wangu, kila mmoja na lake, goma lake ashughulike nalo mwenyewe. Wama kana li alaikum min sultanin, na mimi sikuwa na utawala wowote kwenu, illa an da'autukum, isipokuwa nilikuiteni tu kwa ushawishi, fastajabtum li, mkaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum. Ndio ile alikuja akasema maneno, na ndio atakayosema siku ya kiyama, ndio ukweli mtupu. Wanadha'u almawazina alqista liyawm alqiyama, kwa ajili ya siku ya kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitadhulumiwa nafsi jambo lolote, hakutakuwa na dhulma. Ukifanya mema utapata kwa scale ile ile iliyoweka Mwenyezi Mungu ya malipo 1 kwa 10, na ukifanya mabaya utapata kwa ile ile scale aliyoweka Mwenyezi Mungu ya malipo 1 kwa 1. Na kwenye mema akaongeza zaidi, ikiwa ni jambo linalosaidia wengi katika dini, akasema mathalu ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Yani na hata hivyo ataongeza zaidi ya hapo akitaka 1 kwa 700. Sasa tena inakuwaje ukazidiwe halafu umlaumu nani?
Fala tudhlamu nafsu shay'a, basi nafsi haitadhulumiwa kitu. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata ikiwa ni uzito wa chembe ya khardal. Tutaieleza khardal ni nini. Wa in kana, hata ikiwa mithqala habatin, uzito wa chembe moja, min khardalin, chembe ya khardal. Warabu wanaijua sana khardal, na ukenda huku kwenye madawa ya miti shamba au ya kisuna inajulikana khardal ni nini. Lakini kwa kifupi, ukitaka kujua khardal, tizama kokwa tu ya pilipili mchuzi. Hii pilipili ya mchuzi si inakuwa na kokwa? Ile kokwa moja ndo inafanana na khardal. Ina uzito gani? Gramu ngapi ile kokwa moja ya pilipili? Au ni 0 gram? Ni 0.0.0 gram, ndogo kweli kweli ile. Nafikiri hata hicho kipimo chake hakijakuwepo bado duniani, kwamba ukapime ile chembe moja, nani anaweza akaweka kipimo akaipima ile chembe moja koko ya pilipili moja? Basi hata ikiwa ina uzito kama wa koko ya pilipili, pilipili mchuzi. Maanake anataka kuonesha Mwenyezi Mungu hata kama kitu ni kidogo kiasi gani, ndio khardal. Na khardal ni dawa imo katika maduka, ndio inatajwa. Basi ataina biha, tutaileta. Ataina biha, tutaileta, kuonesha kuwa hata jambo likiwa dogo namna gani, likiwa jema litakuwepo na likiwa baya litaku. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Zile sura tulizosoma za kijuzuu cha amma ndogo ndogo zina maudhui nzito, wakati mwingine zinakuja kuiana moja kwa moja na hizi aya za Qur'ani kwenye sura kubwa kubwa kubwa. Wakafa bina hasibin, na imetosha kwetu wahasibu, imetosha kwetu sisi wahasibu. Yani Mwenyezi Mungu anajua kuhesabu kupita wahasibu wote, ametosha yeye kwake katika wahasibu. Maanake sisi hapa hatuna wahasibu wa kutosheleza, hatuna mhasibu anaweza kuipima pilipili na kokwa zake. Akasema akanunue pilipili moja, kokwa mbili tumia leo, kokwa tatu tumia, mbili tumia kesho, na mbili nyingine tumia kesho kutwa, kwa sababu hii pilipili ina kokwa sita. Halafu niletee mahesabu ya kila kokwa ya pilipili. Nani anaweza kufanya? Wako wahasibu wa namna hiyo? Hakuna mahesabu hayo. Au kamuuzia mtu mchanga debe moja, alafu mkaanza kuhesabia ana chembe ngapi zimo. Mnaweza kufanya biashara namna hiyo? Au unamuuzia mtu maji alafu unahesabu matone. Hatujafika huko na sidhani kama tutafika huko walimwengu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hesabu zote zitakwenda hizo. Hesabu zote zitakwenda hizo. Basi wakafa bina, na imetosha kwetu wahasibina wahasibu. Aya ya 57. 47 samahani. Aya 47 ndio. 50 za chini ya chini yake kwenye doto. Aya 47. Walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa dhiyaa wa dhikran lilmuttaqin. Na kweli hakika tulimpa Musa na Harun upambanuzi. Furqan ni upambanuzi. Na Qur'ani pia imepewa jina hili la Furqan. Lakini niliwahi kusema kule tulipokuwa tukitafsiri suratul Furqan kwamba je, Furqani ni jina la Qur'ani au ni kitu chengine kilichomo ndani ya Qur'an? Wako wanaosema Furqani ni jambo jengine limo ndani ya nini? Ule upambanuzi tu. Na wengine wakasema Furqani ni jina la Qur'an. Na ndio kauli yenye nguvu na inaungwa mkono na mtiririko wa aya mbali mbali mbali. Sasa hapa inaonyesha wazi Furqani ni kitu chengine kabisa. Walaqad ataina Musa wa Haruna al-Furqana, na tulimpa Musa na Harun upambanuzi wa kutofautisha mambo. Na mtu akikosa Furqan inakuwa tatizo. Furqani ni kwamba lazima utofautishe. Ukiona tumbaku na ukiona sigara ujue tofauti zake. Hiyo ni Furqan. Uweze kutofautisha baina dafu na nazi. Hiyo ndio nini? Furqan. Katika mambo tu ya kawaida Furqan. Sasa Waingereza dafu wanaliita vipi? Sweet coconut, nazi tamu. Ukisema coconut inakuwa nazi. Ukisema sweet coconut inakuwa dafu. Nazi na nazi tamu. Hawana furqani ya kutosha. Wabidi watumie maneno mawili. Kwa sababu inaonekana kwao minazi Si miti maarufu. Lakini sisi kwa sababu minazi kwetu miti maarufu, dafu ni kitu kingine na nazi kitu kingine. Na ukiingia kwenye hiyo nazi au dafu kuna mambo tele humu ndani. Maana ile dafu kuna tumbwi. Na kwenye nazi kuna koroma. Umenifahamu? Kuna kidaka, kuna kokochi, kuna fufu, kuna mbata, kuna panza. Umo ndani ya nazi. Kuna makumbi, kuna magubi, kuna usumba, kuna vitu chungu nzima. Kuna njukuti ndio hizo cherewa, kuna makuti yenyewe katika huo mnazi, kuna kitale, sijui kuna nini. Kwa hivyo furqan ni kuweza kutofautisha vitu mbali mbali mbali. Sasa katika dini na katika sheria nako lazima uweze kutofautisha mambo. Aliyekonyeza na aliyeshika mwanamke wote wana makosa, lakini aliyekonyeza kosa lake si sawa na aliyeshika. Kakonyeza kafumba jicho moja, sister, jicho moja, na mwingine kamshika mabega hivi, ah sister. Wote wamefanya makosa, lakini haya makosa ni mawili tofauti. Sasa lazima uwe na furqan. Ndio hata katika sheria lazima uwe na furqan. Huwezi kutoa adhabu kama huna upambanuzi. Utawatia adabu wote adabu ya aina moja wakati makosa ni tofauti. Tumeelewana vizuri hapo? Lazima uwe na upambanuzi. Basi anasema walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana, na kweli hakika tulimpa Musa na Harun upambanuzi, wa dhiaa, na mwangaza, wa dhiaan, na mwangaza. Mwangaza hapa si katika maana ya kwanza, tunarudi kule kule. Yaani maana ya kwanza ingekuwa ni tochi au mwenge, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura nyingine akasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura. Ni sura Yunus nafikiri, au sura gani? Walladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura. Sio Yunus Adnani au uje kuona wala naam. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Yunus hiyo. Ngoja tutaitafuta, si tatizo. Tusome kwanza alafu tutakumbusha. Tunaweza kukosea sote kwa sababu mimi sijahifadhi Qur'ani yote, lakini tunaweza kubadilishana mawazo. Almuhimu hicho ni kitu by the way kimetokea. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa dhiya'an, na mwangaza. Dhiyaa ni mwangaza na nur ni mwangaza, lakini nur inaonekana ni kitu ambacho hakiunguzi, ndio nuru. Dhiyaa ni kitu ambacho kinaunguza, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema shamsa dhiyaa, jua kalita dhiyaa, linaunguza jua. Wal qamara nura, na mwezi akauita nuru, lakini mwezi hauunguzi. Na ndio maana unasikia watu wanakwenda mwezini, lakini usikii watu wanakwenda juani. Watafika kule wataungua na vyombo vyao, lakini kwenye mwezi wanakwenda, wanadunda, wanarudi. Kwa hivyo mwezi hauunguzi, ndio kaitwa nur. Lakini dhiya inaunguza. Kwa hivyo kibatari ni dhiya, lakini tochi ni nuru. Kwa sababu ukitia kidole kwenye kibatari utafanyaje? Lakini kwenye tochi ungui. Kwa hivyo wadhiyaan, na huo mwangaza ambao ni sheria inayounguza kwa wale ambao wanafanya makosa. Wa dhikra, na kumbukumbu, lilmuttaqina, kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu ni wale ambao wanajiepusha na dhambi na kutimiza wajibu wao. Lakini tumesema wana daraja tatu kubwa, daraja la chini, la kati na la juu. Hiyo ni aya ya 48, si ndio? 49, alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, anawaelezea wacha Mungu ni nani. Ndio maana akasema alladhina, hakusema walladhina. Ukitumia wau maana unaunganisha na wale ambao. Ukiondoa wau, wale ambao. Wamekuja watu watatu, wale ambao wanakudai. Ina maana hawa watatu ndo wale wale wanaokudai. Lakini sema wamekuja watu watatu na wale ambao wanakudai, ina maana wale watu watatu waliokuja ni wengine na hao wanaokudai ni wengine. Kuwepo wau kunaonesha ni vitu viwili tofauti vilivyounganishwa. Kutokuwepo kwa wau inaonesha kitu ni kile kile kimoja. Kwa hivyo aliposema lilmuttaqina wa dhikran, na kumbukumbu, iwakumbushe lilmuttaqina, wale wamchao Mwenyezi Mungu wapate kukumbuka kwa hicho kipambanuzi alichopewa Musa na Harun. Alladhina, wale ambao yakhshawna rabbahum, wanamchelea Mola wao, Yani wanamuogopa Mola wao kwa mambo ya baadaye, ndio khashia. Khashia siku zote ni hofu kwa ajili ya baadaye. Yakhshawna rabbahum, kwamba wanajua sasa hivi anaweza kuwaachia, lakini wakishakufa huko wakifika hawaachii. Kwa hivyo wanamuogopa kwa mambo ya baadaye. Yakhshawna rabbahum, tena bilghaibi, kwa ghaibu, yani pasina kumuona, pasina kumuona. Na hili ndio linalofanya daraja ya imani iwe kubwa, kwamba Mungu tunamwamini bila kumuona. Kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama al-ihsanu, akasema al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Umwabudu Mungu kama kwamba unamuona, ingawa humuoni, yeye anafanyaje? Anakuona. Sasa hiyo ndo kumuogopa Mwenyezi Mungu bilghaibi. Hata katika maisha, mke mzuri ni yule ambaye anakuogopa hata kama hupo. Yani anakuheshimu, tuseme kwa lugha nzuri, anakuheshimu hata kama hupo. Sio ukiondoka anajiachia tu. Yeye anakuheshimu ukiwepo tu. Ukiwepo anavaa mahijabu na nini, ukiondoka full masnondo, paja wazi, matikitaka. Sasa wewe anakuheshimu nini? Anayekuheshimu ni yule ambaye ukiwa upo anatunza heshima yako vile vile vile. Yule ndio barabara. Na kwa hivyo kumwamini Mwenyezi Mungu hata kama hatumuoni ndio imani pevu na ya maana zaidi. Sasa ukisubiri mpaka mfano mingi kwambia hapa, bwana, tukitoka hapa tuweze tukale chips huko. Unaniambia samahani Sheikh, hebu nioneshe unazo pesa za kununulia mimi chips? Itakuwa manake huniamini. Lakini kwambia twenzetu, unasema madhali kasema Sheikh takula kuku huko. Unaona? Umeniamini. Sasa lipi bora, lile la kuniamini au lile la kusema nioneshe pochi yako? Naambia okay, nitakuonesha pochi, lakini ndio basi huji tena. Kwa sababu hukuniamini. Hasa Mwenyezi Mungu kumwamini hali ya kuwa hatumuoni ndo imani imara na ndo imani thabiti. Na ndo kitu kilichowashinda wana wa Israeli katika zama za Nabii Musa. Pale alipomwambia arina Allaha jaharatan, tuoneshe Mungu ana kwa ana. Usituambie umekwenda huko sijui kakupa amri na nini, tuletee mwenyewe bwana mkubwa tuzungumze naye hapa ndo tuamini. Lan nu'mina laka hatta nara Allaha, hatutaamini kwa sababu yako wewe mpaka tumuone Mungu ana kwa ana, usitudanganye. Haya, imani yao si thabiti. Kwa hivyo yakhshawna rabbahum bilghaibi, wanamchelea Mola wao bila kumuona. Wa hum minas saati mushfiquna, na wao kuhusu saa ya kiyama wana wasiwasi, wanaogopa. Inatafsirika saa ya kiyama, lakini si lazima saa ya maharibiko tu au saa ya maangamizi, wanaiogopa sana. Wanaogopa isije kafika wakati Mwenyezi Mungu akawatia adabu. Wengine wanaitafsiri ni saa ya kiyama hasa kwa alifu na lam, na wengine wanasema saa tu ya Mwenyezi Mungu kukasirika nao akawatia adabu, wanaiogopa kweli. Kwa hivyo kila wakati wanamuogopa Mungu bila kumuona, na wanaogopa kabisa isije ikatokea wakaadhibiwa kwa makosa wanayofanya. Hao ndio waumini wacha Mungu kweli kweli. Kwa hivyo takwa ni nguvu ya imani inayokuongoza wewe bila kuyaona mambo, ukajichunga wewe mwenyewe, ukatahadhari wewe mwenyewe. Wa hadha, na hii Qur'ani dhikru mubarakun, ni kumbukumbu iliyobarikiwa. Kama ilivyokuwa kule tumempa Musa na Haruna ile kumbukumbu ambayo ni Taurati, lakini hii sasa ni kwetu sisi Qur'an. Wa hadha, na hii Qur'ani, hadha hii hapa ulioishika mkononi, dhikru mubarakun, ni kumbukumbu au ukumbusho uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, una baraka ndani yake, hamna nakama, hamna vishindo, mnaelezwa polepole kwa lugha ya kuvutia nzuri, kwa kubembelezwa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiati. Enyi mlioamini, mkijiepusha na makubwa makubwa mnokatazwa, basi hata yale madogo madogo mliyofanya tutayasamehe. Tubembelezwe vipi tena? Dhikru mubarakun. Enyi mlioamini, taqullaha tukati, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha. Tunabembelezwa. Wala msife isipokuwa nyinyi ni waumini. Jamani, jitahidini mpaka mnapokufa muwe na imani, ili nisije nikakuadhibuni. Dhikru mubarakun, hii ni kumbukumbu yenye baraka za Mwenyezi Mungu. Anzalnahu, tumeiteremsha. Afa antum lahu munkiruna, je, nyinyi kwa hii mnapinga? Je, nyinyi kwa hii kumbukumbu hii mnaipinga?